Msubiri. Kwa mfano, imagine wewe ni kijana mwenye umri kuanzia miaka 25, 26 na Mungu kakujalia umepata mke mzuri mashallah, lakini bado hamjabahatika kupata mtoto. Ha? Mnaishi mjini, una kazi yako nzuri, una gari lako, yani unaenda asubuhi kazini na gari, unarudi nyumbani jioni ukiwa na gari. Siku moja babako akakwambia kwamba yupo kijijini, mzazi wako, babako mzazi, akakwambia, mwanangu, nataka nije kukuona wewe na mkwe wangu. Ukasema kwa kuwa ni mzazi haina shida. Mzazi wako akaja, yani baba yako mzazi kaja nyumbani kukuona, kukutembelea. Na kama amekuja, mitikasi mingine lazima itaendelea kama kawaida. Yaani utaenda kazini kama kawaida, lakini baba utamwacha nyumbani. Nyumbani anabaki na mke wako. Sasa siku moja umeenda kazini, imagine unarudi kutoka kazini, unafika nyumbani, and then kabla hujafungua mlango wa kuingia barazani, unaanza kusikia sauti ambazo huzielewi. Kufungua mlango, unamkuta baba yako mzazi na mke wako wakiwa wanafanya mapenzi. Utafanyaje? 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 Sasa hii ni story ya kweli kabisa, imetokea kwenye mazingira ya kawaida ambayo tunaishi, lakini ni nchini Nigeria huko katika jiji la Lagos. Jamaa mmoja, ama niseme ni kijana, anafahamika kwa jina la John Alex. Umri wake ni huo kati ya miaka 25, 26, na alikuwa amebarikiwa. Kabla ya kuoa, turudi nyuma kidogo. Umri wa kuoa ulikuwa umeshafika, lakini hapo alikuwa ashajitafuta, ana nyumba yake, ana gari lake, lakini hajaoa. Baba yake mzazi na mama yake mzazi wakamshauri kwamba mwanangu, umri unaenda, inabidi sasa uoe. Kwa kuwa mtoto mwenyewe anaelewa mazingira ya wazazi kwamba kijana kisha kuwa mkubwa, wazazi wana ile hamu, mbona mwanetu hatumuoni na mtu yoyote, hatumuoni na binti yoyote, na umri unazidi kwenda? So unajua hiyo. Kwa akakubali kwamba sawa, mimi nitaoa, lakini sina mtu sahihi ambaye naweza kufanyaje kumpata kwa sasa hivi. Baba akasema hakuna shida, ha? Na kutafutia mchumba. Mchumba akapatikana pale kijijini, wakatafuta mchumba, akapatikana binti mzuri kweli hapo kijijini. Aliyomtafuta huo mchumba ni baba mzazi wa John. Yani